Watalii wengi ambao wanatembelea hifadhi hii ya taifa kisiwa cha Saanane wanafurahia sana kuona mandhari ya kuvutia ndani ya kisiwa cha Saanane, msitu wa kijani na miamba ya mawe iliyobebana. Hii huwezi kupata mahali popote pale.
Eneo ni ndani ya jiji la Mwanza, wengine wamesema ni jiji la miamba, ali maarufu Rock City. Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika eneo hili la hifadhi ya taifa kisiwa cha Saanane. I love Saanane ndiyo maneno ya ukaribisho ambayo ukifika tu kabla ya kuingia katika eneo la kisiwa hiki yanakukaribisha.
Tuseme tu kwamba nawakaribisha kwa sababu mimi pia nimeona muda hautoshi, tarudi siku nyingine. Ni sehemu nzuri, tumeenjoy.
Actually mara yangu ya pili kuja, lakini nime experience zaidi pia. Zile sehemu zote ambazo nilikuwa sijapita nimeweza kupita. Jumping Stone nimeenda tena, tumepiga picha za kutosha. Kwa hiyo experience nzuri kabisa.
Ni sehemu nzuri, ina vivutio vingi. Yeah, ni pazuri kwa kweli, na pia ni mojawapo ya kusapoti utalii wa ndani, kwa sababu sisi kama Watanzania tunatakiwa pia tunatembea maeneo yetu, tunaijua nchi yetu, yeah, tunaenjoy.
Msitu wa kijani na mawe yaliyobebana. Hii ni moja ya sifa adhimu muhimu na kram ya hifadhi ya taifa kisiwa cha Saanane katikati ya jiji la Mwanza, Rock City, ndani ya ziwa Victoria.
Lakini pamoja na hiyo, ndani ya kisiwa chetu utaona wanyama aina mbalimbali. Utaona wanyama aina ya swala, utaona nyumbu, lakini pia utaona simba, ndege aina mbalimbali ambao wanapatikana, ikiwemo ndege tausi ambaye huyu tunamfahamu kwa uzuri wake na namna ambavyo anavutia.
Watu wanafikaje? Hapa ni katikati ya maji, tunakwendaje kule? Tunaogelea au tunakwendaje?
Usafiri wa kutufikisha ndani ya kisiwa cha Saanane tunatumia boti, na sisi kama hifadhi kupitia Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania tumeweka maboti maalum kabisa ya kisasa kama unavyoyaona, ambao watalii wanayatumia kuingia ndani ya hifadhi. Lakini shirika pia limeweka mkakati sasa hivi wa kuhamasisha wadau mbalimbali ndani ya jiji la Mwanza kuhakikisha kwamba wanatumia maboti yao mazuri ya kisasa kuleta watalii makundi tofauti tofauti ndani ya kisiwa cha Saanane.
Hii ni aina ya boti ambayo ni speedboat fiber ambayo ina injini ya V8 ambayo inatembea kwa masafa ya propela na kupuliza kama ndege.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.